Community yote kwa jumla, sitataja wote, ni wengi ambao mmetusaidia. Nasema tu asante sana, Mungu azidi kuwainua. Kwa hivyo nitasema hivi, pia mimi nimefanya kazi, sinastahili kupongezwa. Behind a successful man kuna mtu huku nyuma. Maombi yangu pia imefanya kazi, si ni hivyo? Kwa hivyo sana. Alafu niambie Honorable Dan, ni wakati ambao unafaa ufanyie wananchi kazi bila ubaguzi, bila mapendeleo. Wale ambao walikuwa kando, wale ambao walikuwa pamoja nao, ushikane nao mkono, tufanyie wananchi kazi. Jinsi ambavyo my father in law amesema, akileta nyokonyoko, mimi nafunga mlango, naita mzazi anakuja na sitafungua, lazima anyoroshwe afanye kazi sawa sawa. Si? Kwa hivyo ninawahakikishia ya kwamba muwe na imani, tutawafanyia kazi, mtaiona na hakika mtapenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nitafika pale. Kwa saa hizi natumia majina mawili, Faiza Atenya, lile la tatu bado halijaidhinishwa, lakini akiidhinisha nitatumia. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Thank you for creating time to come and join us in Isukha Central. Together with our Honorable County Elsie Muhanda. I know you are sometimes very, but creating time to come
and join me today prayers for my people of Isukha Central.
in this special
Nimeshukuru sana. Mimi kama MC ambaye nimechaguliwa hapa, nataka niseme ya kwamba nawashukuru watu wa Isukha Central. Mimi nikiwa hapa na MCAs wengine siku ya leo ambao wataonyeshwa baadaye, niliingia kwa assembly na nilikaribishwa kwa njia nzuri, na pengine His Excellency the Governor atawaambia kazi yenye aliniongeza hapo kwa assembly. Kwa hivyo watu wangu wa Isukha, mimi nataka niseme asante kwa kunipea nafasi niwahudumie. Siku ya leo nilitenga ikuwe siku maalum nilete shukrani mbele ya Mwenyezi Mungu na nyinyi wote ambao mlisimama na mimi na kunipea kazi niwafanyie. Kaunti ya Kakamega chini ya Gavana Barasa tumeanza kujipanga na hivi karibuni tutaanza kazi. Naomba tukiwa hapa hivi tuwe na subira kidogo, maanake mnajua serikali imeingia usukani majuzi majuzi, gavana akicreate mawaziri wake, chief officers wake, ndio kazi yangu kuchapa. Your Excellency, ukiwa hapa Shinyalu, jambo la kwanza lenye ningesema tuliangazie kabisa, kwa sababu in your agenda ulisema we need to create job creation and wealth. Madala Tea Factory ambaye ni flagship program ya His Excellency the former Governor Oparanya, hiyo factory imekwama kwa miaka mingi. Nataka nikuombe ofisi yako tuhakikishe ya kwamba mimi nikiwa MCA, nikiwa kwa mstari wa mbele na MCAs wangu hapa, tushikane mkono tumalize hiyo factory, watu wangu hata wapate kazi. Shekaneka kwa wananchi. Jambo lingine, Your Excellency, nikiwa hapa na Mheshimiwa Shilosio, we are on boundaries. Hospital ya Shamahubu ni hospitali ambayo ukiangazia katika manifesto yako ya health na tuiwekeze pesa pale iishe haraka, ni jambo ambalo naweza jivunia mimi kama MCA wa hapa. Hapa hivi tuko na hospitali hapa Shibuye Model Health Center ambayo iko na population catchment nyingi sana, lakini mara mingi wananchi wa hapa wakienda pale, Mheshimiwa Governor, hakuna dawa, hakuna madawa kwa hospitali na zingine nyingi.
Mheshimiwa Gavana, ambulances zilitoka zisaidie wananchi wa Kakamega. Hapa Isukha Central kuna ambulance hapa kwa Model Health Center. Mimi naomba kwa sababu katika zile structure za health imeidhinishwa tu mtu akifika pale ndio anapelekwa referral ama kesi yake kama iko nini, lakini kuna kesi zingine kwa community ambazo naomba kupitia kwako hizo ambulances we can allow them to go and pick some serious cases ambazo ziko kwa community zikuje zipeleke hospitali mara moja. Hiyo ni sawasawa, wananchi? Si lazima tungoje afike hapa ndio wachukulie hapa wapeleke kule referral. Na mambo mengine mengi ambapo hata barabara kutoka Chepsonoi kwenda Nandi Hills, mimi najua umeiangazia hiyo barabara hivi karibuni, najua katika ofisi yako utakuwa ikizungumzia utuweke lami mara moja kwa ushirikiano na Mama County. Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu katika hiyo serikali nyingine tumepata mwangaza hapa. Hii street kutoka Shinyalu mpaka upite Catholic Church hapa, kwa courtesy ya Woman Rep tulipata street lights kupitia kwa serikali ambayo ilikuwako, na tukapata high mast kwa sokoni yangu ya Virembe. Na wakati tuliingia kwa siasa, Mama County alikuwa ameshawekeza watu pale shughuli kupitia kwa Kenya Power waweke hiyo taa kubwa, na hiyo najua itasaidia Mheshimiwa Lwanga pale. Hivyo naomba Mama County tushirikiane na gavana, ile taa wamalizie haraka ijengwe pale, wale wa shughuli tupate mwangaza. Bandu bishughuli shimwela yanza. Nataka nifike pale.